Wa zamani wa kijeshi ni miongoni mwa majeruhi wanne wa uvamizi wa punde wa wizi wa mifugo uliotokea katika eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi. Majangili wa wizi wa mifugo wanaaminika kufanikisha jaribio la wizi wa mifugo na kuwajeruhi wanne hao kabla vikosi vya usalama kuwadhibiti. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Ni majeruhi wa uvamizi wa wizi wa mifugo wa punde ulioshuhudiwa katika eneo la Lolmolog, Samburu Magharibi, wakifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Inaaminika majangili wa wizi wa mifugo walivamia kijiji cha Lolmolog usiku wa kuamkia leo katika jaribio la wizi wa mifugo lililopelekea wanne hao kujeruhiwa, akiwemo afisa wa zamani wa kijeshi.
Wakati sisi sasa tumesimamisha watu kuuliza nyinyi ni kina nani, sisi ni mapundi tunatoka area ya hiyo center ya Lolmolog. Saa hiyo hiyo tu watu wakaanza kuvamia sisi na marisasi. Wanakimbia sasa kushika hiyo ng'ombe na mbuzi. Akawa sasa hao ma KPR yetu walikuwa tu hapo karibu, hawakuwa mbali. Kwa sasa napinduka kukimbia kidogo, nikapigwa risasi hapa nyuma.
Waziri wa afya kaunti hii Daktari Nasir Lekudere amethibitisha kuwapokea majeruhi hao waliokuwa wakivuja damu na anasema hali yao imethibitiwa.
Three patients attended Samburu County Referral Hospital, where two were admitted and one was attended as an outpatient, and the other patient was attended at Losuk Health Center. The two that were admitted, they were taken to theater and the wounds were cleaned, that is, surgical debridement was done, and they are in stable condition.
Wakazi eneo hili wameelezea kukerwa na mavamizi haya yaliyochipuza upya.
Francis Ogolla, the General of the Army, alikuwa hapa kuzuru kuangalia mambo ya insecurity hapa. Tumeshambuliwa tena. Watu wanne wamepata jeraha, wakuje waangalie mambo ya insecurity kwa Samburu kwa sababu tumeisha.
Na tunataka kusema kwamba losing lives every day, every now and then, kila mwaka, kila mwezi, kila wiki, kila siku tumechoka. Na tuko na serikali ya kusema kwamba wanajali maisha ya Wakenya na mali ya Wakenya.
Uvamizi huu unajiri saa chache baada ya mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kuzuru kaunti hii kutathmini hali ya usalama. Ni mavamizi ya punde yaliyozuka tena yanayoashiria ukaidi wa majangili wa wizi wa mifugo licha operesheni kuendeleshwa na vikosi vya usalama eneo hili tata. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.